Crazy Rocket now available on PMBet.
Kule Ivory Coast, yes, ameitwa kule kwenda kujiunga na kikosi kile cha timu ya taifa kwenye hii international break.
Ivory Coast, Cote d'Ivoire,
Pacome kama Pacome kwanza ni faida actually, kujumuishwa tu kwenye kikosi ni faida kubwa sana kwa mchezaji kwa mara ya pili.
Yeah. Kwa mara ya pili pia, kwa sababu ukiangalia aliitwa kwenye michuano ya AFCON, si ndio? Na bahati mbaya, bahati nzuri aliteuliwa kwenye ule uteuzi wa kikosi cha awali, lakini baada ya sare ya majina kamili kuelekea kwenye michuano ya AFCON hakuwa sehemu ya watu ambao waliojumuishwa. Lakini kiuhalisia tu yeye kuitwa pale ilikuwa tayari ni moja kati ya platform kubwa sana, kwa sababu mwisho wa siku ilikuja ikatengeneza pia mijadala baada ya kiongozi wetu kuweza kutamka kwamba alikutana na kiongozi wa kule Ivory Coast, akazungumza akasema kwamba hawamjui nani yeah, akasema kwamba hamjui nani Pacome Zouzoua.
Yeah. Alikuwa ni waziri wa michezo yule.
Lakini tunaona kwa mara ya pili taifa limeamua kufanya pia uthubutu wa kuweza kumuita Pacome Zouzoua kwenye upande wa kikosi cha Ivory Coast, lakini inawezekana isiwe ni taarifa rasmi ikawa kama ya kushtusha, kwa sababu hii inatokana ni baada pia ya Ivory Coast, kwa sababu kuna mmoja kati ya viungo ambao walikuwa wamewatarget anaitwa Ibrahim Sangare. Huyu anacheza katika upande wa kikosi cha Uingereza, timu ya Nottingham Forest, baada ya kuweza kupata majeraha. Inawezekana kwa Pacome, kwa sisi wa Tanzania tukaona ni advantage kwa upande wa Pacome, lakini itategemeana zaidi na ripoti ya madaktari, kwa sababu jana nilikuwa namsikiliza
Walter Harrison.
Walter Harrison alisema kwamba leo siku ya Jumanne Dr. Moses Itutu ndo atatoa ripoti rasmi kuhusiana na wachezaji kama kina Pacome yao pamoja pia na maendeleo ya mchezaji kama Khalid Aucho anaendelea kwa kiasi gani. Kwa hiyo leo ni siku ya Jumanne, tusubiri ripoti ya daktari tuone kwamba je, kwenye hii michuano Pacome ana uwezo wa kwenda kushiriki ama hatakuwa na nafasi hiyo. Kama atakuwa na uwezo wa kushiriki, basi inawezekana kwake ikawa ni moja kati ya faida kubwa, kwa sababu unapoitwa kwenye taifa kama la Ivory Coast, ni mwezi mmoja uliopita wamekuwa ni mabingwa wa michuano mikubwa ya AFCON. Sio jambo dogo, ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi, na Yanga itaendelea kuwa boost kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wanapomtaja Pacome lazima waangalie katoka kwenye upande wa klabu gani, kafanya vitu gani, klabu yake ipo kwenye upande wa level gani. Na Yanga wanajitangaza pia kwa namna moja ama nyingine. Leo asubuhi nilikuwa napitia pitia picha pia kuhusiana na kocha wa kikosi cha Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena, si ndio? Namna gani ambavyo walikuwa wamekaa pamoja na jopo la makocha wenzake wakianza kuangalia review za mechi zao walizokuwa wamezicheza, lakini pia na namna gani ambavyo wanaweza kwenda kumkabili mpinzani wao. Kwa hiyo unaona pressure inaonekana kuwa kubwa, na leo hii kocha wa Mamelodi Sundowns akisikia kwamba kuna mchezaji ambaye kafanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, sababu unapomzungumza Pacome ni mmoja kati ya wachezaji ambao wenye magoli 4 kwenye ule msimamo wa wafungaji bora mpaka sasa hivi kwenye michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo ina maana inaenda kumuongezea pressure. Kwa nini huyu Pacome kutoka Yanga, tena kutoka kwenye taifa la Tanzania, kajumuishwa kwenye upande wa kikosi cha wachezaji wa taifa la Ivory Coast? Kwa hiyo inaanza sasa kuanza kuwapa nao pressure. Kama kuna muda alisema hajaifuatilia Yanga kwa asilimia kubwa, ni muda wake sasa pekee wa kuanza kuwafuatilia. Hii ni timu ya aina gani na falsafa ya aina gani? Na of course niliona pia kuna clip ambayo kuna moja kati ya waandishi wenzetu hapa anaitwa Sizia, yupo kule nchini Afrika Kusini kwenye mechi ya juzi ambayo Mamelodi walimaliza kuweza kucheza, wakati wanatoka alienda kumfuata kocha wa Mamelodi akamwambia anaitwa Sizia kutoka Tanzania, kuna kitu alimnongoneza, sijui kitu gani alichomnongoneza, naye anahitaji zaidi kupata stori nyingi kuhusiana pia na kikosi cha Yanga.
Okay. Kwa hiyo kwa ujumla hii kwa Pacome kuitwa kwenye timu ya taifa inaweza kuwa na
Yeah.